Tuambie dakika 90 zilikuwaje?
Awali yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mpira umemalizika salama, na ndio matokeo ya mpira. Nilishasema toka awali kwamba tuna mchezo mgumu na Mbeya City, hasa akiwa kwao. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikitegemea kuwa na mechi ya ushindani. Kwa hiyo ni mechi ya ushindani, nimeshindana kweli kweli. Na mchezo wa mpira, mchezo wa mapungufu au mchezo wa makosa. Ukifanya kosa unaadhibiwa. Tulipata goli mapema mpaka first half tulikuwa tunaongoza. Second half nikili makosa yetu kwenye safu yetu ya ulinzi ndio yalitupelekea wakasawazisha bao. Lakini that is a part of the football. Kwa hiyo siwezi kupeleka lawama kwa wachezaji wangu. Hakuna mchezaji anayetaka kufungisha. Lakini makosa huwa yanatokea kwenye mchezo, unafanya kosa ndio unaadhibiwa. Kwa hiyo tulifanya kosa hilo, wakasawazisha goli, lakini mwisho wa yote nirudie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi ilikuwa very tough, lakini mwisho wa yote tumemaliza salama na tumegawana alama moja moja.
Mwalimu, tuambie ugumu ulikuwa wapi? Mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting mmefanikiwa kuondoka na idadi kubwa sana mabao 4-0.
Ndio.
Leo mnakuja katika dimba la Sokoine mnaondoka na sare ya kufungana goli 1-1, mnaondoka na pointi 1.
Ndio.
Shida ilikuwa wapi mwalimu? Hebu tuambie kiufundi zaidi.
Kwanza kutoka sare sio dhambi. Halafu leo tumecheza na Mbeya City, hatujacheza na Ruvu Shooting. Sasa ni vitu mechi mbili tofauti hizo. Kwa hiyo ukikompare ile na huku utakuwa upate jibu lililo sahihi. Ni kwamba leo tumecheza na Mbeya City, na Mbeya City ni tofauti na Ruvu Shooting. Kwa hiyo nikwambie tu dada yangu, mechi ilikuwa ni ngumu, mechi yenye ushindani. Niwapongeze Mbeya City kwa discipline waliotumia kucheza na sisi. Kwa hiyo yote kwa yote tunayachukua, mimi nachukua kama mwalimu kwamba yale mazuri ambayo yalifanyika ndani ya katika mchezo wa leo na yale mapungufu ambayo yajitokeza tuenda kuwafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi ili kuhakikisha kwamba michezo inayofuata tunafanya vizuri zaidi.
Sare hii ya leo sasa dhidi ya Mbeya City, tunafahamu nyinyi ni moja ya watu ambao mpo katika mbio za ubingwa, mmepunguza pointi, inatoa tafsiri gani?
Ndio. Ndio. Ni kwamba ushindani umeongezeka na bado tuko kwenye ushindani. Na nikwambie kabisa tutashindana haiwi mwisho mpaka ifike mwisho.
Mwalimu, nimeitazama Simba kwa michezo kadhaa ambayo imekutana na baadhi ya timu ambazo zipo daraja la kati, zimeonekana kama kuikamia Simba, na baada ya kukutana na timu
Niseme labda nipunguze ukali wa maneno kwamba si kwamba wanapania, kwa sababu hata sisi pia hatukatazwi kupania. Lakini ni kwamba mchezo wa mpira vyovyote vile unacheza na mtu ambaye unamjua mbavu zake ni nene, basi nawe unajitayarisha zaidi. Kwa hiyo kwenye mpira hiyo ipo. Kwa hiyo hilo swala lingine, kwa nini wakicheza na Simba wanapania, kwa nini wakicheza na timu nyingine wapanie, kawaulizeni wenyewe.